Mtetezi yosemekana atetee wasanii, lakini sasa yojitetea kwa mambo ya mapenzi.
Aha, ndiyo hiyo, ndiyo manake.
Kiwa umpendei ganji, we jitoe.
Yap, yap. Ushaipata hiyo mtoto mzuri. Unaringa sana lakini jipange, manake kama hauna mapenzi ya dhati.
Shaki, big up, yeah.
Nahitaji mapenzi ya ukweli na haki, yaliyo tena mazuri, usininyanyase mpenzi. Nahitaji mapenzi ya ukweli na haki, yaliyo tena mazuri, usininyanyase mpenzi. Roho yangu minauma, mawazo kibao nayo, hebu nipe majibu, umenipendea nini? Haya magari, mavazi, sauti yangu mitamboni. Nahitaji mapenzi ya ukweli na haki, yaliyo tena mazuri, usininyanyase mpenzi. Nahitaji mapenzi ya ukweli na haki, yaliyo tena mazuri, usininyanyase mpenzi.
Wanitaka ili dada upate wangu mkwanja we, mimi nimesota sina mbele wala nyuma. Sina kitu. Mapenzi ya kweli, mapenzi ya dhati yahitajika sana we, usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa mama.
Ankweli kaka.
Nahitaji mapenzi ya ukweli na haki, yaliyo tena mazuri, usininyanyase mpenzi. Nahitaji mapenzi ya ukweli na haki, yaliyo tena mazuri, usininyanyase mpenzi.
Aya, mamake. Ukitaka kuwa na mimi basi nakuomba utulie, umakinike. Relax. Mapenzi mazuri ni ya wawili tu. Wawili tu. Si ya kuchanganya. Bwana we. Kaa chonjo. Sije ukatumaua. Yeah. Nahitaji mpenzi anipende kwa dhati, tuanze safari zeni uniache kati. Usinipende sababu na noti, unanisaka nikiwa juu ya chati. Mapenzi gani ya kunyanyasana? Leo uko na mimi, kesho na mtetezi. Unakuja kwangu unasema unanipenda, wakati hata kisi unanilenga. Kisi zako feki pelekeka kasaidi, hata kama njaa mama yako imezidi. Malindi, Mombasa kote umevuruga, Nairobi kantona pia ushamtoanisha.
Nahitaji mapenzi ya ukweli na haki, yaliyo tena mazuri, usininyanyase mpenzi. Nahitaji mapenzi ya ukweli na haki, yaliyo tena mazuri, usininyanyase mpenzi. Nahitaji mapenzi ya ukweli na haki, yaliyo tena mazuri, usininyanyase mpenzi. Nahitaji mapenzi ya ukweli na haki, yaliyo tena mazuri, usininyanyase mpenzi.
Mwanangu, udem akikupendea dola mzee, hakuna mapenzi. Na udem inaonekana alikuwa anapenda Lyrical Lacey. Amfuate Saudia, labda atamsaidia.
Ndiyo manake ya ni biti la kutoka kwa Shaki. Big up yo mie mtetezi.